Kit Mikayi, mwamba wenye muundo wa mnara pacha. Kila mnara hushikilia miamba miwili juu huku mawe zingine zikichipuza kando kando na kufanya mahali hapa pavutie mno.
Alipenda hii mawe kama mke yake ya kwanza. Na mke ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo inaitwa Mikai. Baadaye mwisho walikaa wakaulizana hii mawe tuite namna gani? Wote waliamua.
Mwamba huu unapatikana eneo la Seme, takriban kilomita 30 kutoka mji mkuu wa Kisumu. Ni pahali pazuri pa kujivinjari kwa wapenzi wa kukwea miamba, watengenezaji filamu, ziara ya kutuliza mawazo, wanajiolojia, madaktari wa dawa za kiasili na wanafunzi kutoka maeneo tofauti nchini Kenya na kimataifa.
Sasa hii kuna mnaona wale wanalala hapo hapo, wamama hapo. Ni watu wa Legio Maria wanakuja maombi hapa. Na saa ile wanaomba ndio wanawagisa hii mshumaa.
Hata hivyo, hadithi ya jinsi mwamba huu ulipata jina lake inavutia kweli kweli. Hapo zamani za kale kulikuwa na mzee anayefahamika kama Ngeso aliyekuwa amelipenda sana mwamba huu, na kila siku angeamka asubuhi na aende mahali pale na ashinde hapo siku nzima, na hili lingemlazimisha mkewe kumpelekea kiamsha kinywa na chakula cha mchana mahali hapo kila siku. Mzee Ngeso alipenda sana jiwe hili kiasi kwamba watu walipofika nyumbani kwake na kutaka kujua alipo, mkewe aliwajibu kuwa alikuwa ameenda kwa mke wake wa kwanza anayefahamika kama Mikayi. Hili lilisababisha mwamba huu uitwe Kit Mikayi. Kwa lugha ya Dholuo, Kit ni mawe na Mikayi ni mke wa kwanza.
Ingawa alienda kajenga boma huko, haikusahau hii mawe. Inji kubambauka tu mwenyewe anachukua kiti yake inaitwa Komnyaluo. Komnyaluo ni ile kiti ya mguu tatu, kiasi yake ni kama stuli hivi. Na anakuja hapa mchana yote anasinda hapa. Wasee wenzake kutembelea huko nyumbani kwake kuuliza wa mama mzee yuko na na mama huyu mzee hakuna. Na anaenda wapi? Huyu mzee yuko tu kwa hii mawe. Huyu mzee amependa hii mawe kama mke yake ya kwanza. Na mke ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo inaitwa Mikai. Baadaye wasee walikaa wakaulizana hii mawe tuite namna gani? Wote wadhuria mkuli amua kusema vile hii mawe ndio mzee amependa kama bibi yake mkubwa, hii mawe itwe Kit Mikayi.
Oh.
Kidi ni mawe kwa lugha ya Kijaluo, Mikai ni bibi ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo. Ndio jina ikatokea Kit Mikayi, mawe ya bibi ya kwanza.
Mzee Oguyu Ngesa mwenye umri wa miaka 78 ni mmoja wa wazee wenye ufahamu mkubwa wa historia ya mwamba huu. Bwana Ngesa anasema Kit Mikayi imekuwa ya baraka sana kwa jamii. Iwapo wangekosa mvua au mazao kukosekana kabisa, basi wangefika hapa na kufanya tambiko maalum na mara moja maombi yao yanajibiwa.
Hii mawe kukuja yake hapa, hakuna mtu anaelewa kukuja yako isipokuwa hii mawe tulikuta hapa ikiwa hivi. Hii mawe hakuna mtu anaweza kubeba hii mawe lete hapa. Na hii mawe haiwezi kutembea mpaka hapa. Usipokuwa vile Mungu aliumba dunia na mbingu, Mungu akasema kitu fulani ikuweko na inakuwa. Ndio hii mawe iko mpaka saa hii. Wasee wote walikuta hii mawe hapa, mababu zetu walikuta hii mawe ikiwa hivi. Ya, hii mawe imetusaidia sana. Kwetu hapa huwa tunalima Januari napata chakula mwezi wa pili, ili kufika mwezi wa tano chakula imekuwa tayari tunakula. Na kuna mwaka tumelima, hakuna kitu naitwa mvua. Kupanda ni ngumu mpaka mwezi wa nne hatujaona mvua, wakati ya kupanda tayari imepita. Yule mzee aliyetangulia hapa anatembea kuuliza nini mbaya, kwa nini mvua haiwezi kunyesha hapa kwetu tupande chakula. Anatembea kwa waganga, anaeleza ya kwamba rudi nyumbani, ita mkutano kwa hiyo mawe, hiyo mawe nimefunga mvua. Mfanye matambiko katika chini ya hiyo mawe na mchinje kitu hapo na muombe hiyo mawe. Huyu mzee anarudi kwa haraka na anaita mkutano hapa kwa hiyo mawe, chini ya hiyo mawe. Alafu anaeleza watu wa ndugu zangu, mkiwa mnataka mvua inyeshe, mpaka mtaomba hii mawe na mpaka mtachinja kitu hapa. Wanaelewana siku ya kuja kufanya matambiko. Kufika siku anakuja na mbuzi moja nyeupe kabisa, senge ya mbuzi ambayo iko na ndefu namna hii na nyeupe bila kala nyingine, na kuku nne. Na wote wanawagisa moto chini ya hiyo mawe hapo. Kisha wagisa moto hapo, inafika saa kuchinja hii kuku. Hii kuku haichinjwi na kisu namna hii. Hii kuku inakamatwa na mguu wake na kuchapa kwa hii mawe namna hii na kutupa kwa hiyo moto. Na kabla hawajachapa kichwa kuku kwa mawe, wasee wote wakapo wanamuka kwa kuomba. Wakati wanaomba Mungu si mawe. Wajaluo zamani haikuwa naita Mungu Nyasaye, walikuwa naita Mungu Were Obong'o Nyakalaga. Nitaomba kwa Kijaluo, baadaye nitapindua kwa Kiswahili. Wote wanaamka kusema kwamba Were Obong'o Nyakalaga, tafadhali Mungu wetu tunakuomba.
Unaona nchi yetu imekumbwa na njaa. Tumelima tumeshindwa kupanda juu ya mvua, na wewe ndio umefunga mvua Mungu wetu. Na hapa ndio wakati wa matatizo kama siku leo mababu zetu walikuwa wanakuja kuinamisha kichwa hapa na kuomba bariki nchi mvua nyeshe tupande chakula na bariki. Leo tumekuomba. Umeona tumemwaga damu ya kuomba bariki hii nchi. Wasee waseme wote wako hapa. Kapiri wako hapo, wasee Kagomba wako hapa. Wasee waliamuka asubuhi kabla jua hajatoka. Sasa hivi jua imetoka teremka kutua. Itwe na amani, mvua ifuate maji ya kunyesha pole pole bila mangurumo ya radi bila upepo. Ni hivyo Mungu wetu. Ama amen.
Kando na hayo, hapa inaaminika kuwa mahali patakatifu pa kufanyia maombi na kusujudu mbele za Mwenyezi Mungu, hususan kutoka kwa waumini wa dini ya Legio Maria.
Maria Makatatifu Nyasaye, ikwanwa wan joketho kawuono iketho.
Min Nyasaye. Yienwa lwenje gi masiche olal nono kaka buru wuod kinda janyalo. Hey!
Legio Maria walipoona wasee wakija hapa wanalilia Mungu na mvua inanyesha, walielewa ya kwamba hapa iko imani ya Mungu. Ukikuja kulilia Mungu kwa shida yako yote, na Mungu anaweza kusaidia. Sasa na wanakuja hapa na wanaomba, ukiwa mgonjwa wanaombea na unaona mgonjwa anapona. Ukiwa na shida yoyote ambayo uko naye, unakuja wanakuja wanalilia Mungu na Mungu anakusaidia.
Ngesa anaamini huu mwamba uliumbwa na Mungu kwa kuwa tangu enzi za mababu zao Kit Mikayi haijawahi badilika kwa muundo wala kuongezeka kwa urefu ama upana wala kipande cha jiwe kuanguka au kuvunjika, na hakuna mtu yeyote amewahi uukwea hadi upeo wake.
Hii mawe kukuja yake hapa, hakuna mtu anaelewa kukuja yako isipokuwa hii mawe tulikuta hapa ikiwa hivi. Hii mawe hakuna mtu anaweza kubeba hii mawe ilete hapa, na hii mawe haiwezi kutembea mpaka hapa, usipokuwa vile Mungu aliumba dunia na mbingu. Mungu akasema kitu fulani ikuweko na inakuwa. Ndio hii mawe iko mpaka saa hii. Wasee wote walikuta hii mawe hapa, mababu zetu walikuta hii mawe ikiwa hivi.
Aidha, ajabu ni kwamba mwamba huu ambao upo kwenye eneo la takriban ekari 3.5 lina mchoro wa ramani ya Kenya pamoja na lile la bara Afrika. Kadhalika, wakati wa vita vya ukoo, Ngesa anasema kundi la wanaume wangekusanyika hapa kwa tambiko maalum ambayo hadi sasa wanaamini iliwasaidia kutoa ushindi dhidi ya ukoo zingine.
Mawe imetusaidia sana. Kwetu zamani serikali walio wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe kuhusu mpaka. Sehemu wafanye mpaka na Sembo, sehemu wafanye mpaka na Kisumu, sehemu wafanye mpaka na Gem. Kuna wakati Kisumu ilikuwa inaingia kwa ardhi ya Seme kwa nguvu ili wasongeze Seme wanyakua ardhi yao. Na kuna mashujaa ambao wanaitwa Thuond Luo. Kijaluo naita Thuon. So mashujaa ya Seme alikuwa anakuja hapo ndani mali tulitokea hapo chini yake kuja kuunda plan vile wanaenda kupigana na Wakisumu. Wakati wanakuja hapo wanakuja na msemo mmoja kama mganga ambao wanaganga kama wanaenda kushinda vita ama watashindwa. Hiyo vita ilikuwa ni mkuki ya ngao. Kuna simu hapo ilikuwa inafichwa mkuki na ngao. Alafu kuna simu hapo ilikuwa inaweka dawa ya mtungi ya kienyeji Kijaluo naita belo. Mashujaa kisa kwa hapo ndani chini mali tulitoka hapo hapo. Kwanza wanaomba, ya pili wananoa mpanga yao, baadaye wanahapa kusema kwamba sitarudi nyuma, nitazidi kutetea ardhi yangu, hata nikiona adui yangu kutoka mbele sitakimbia, tutapigana vita kali mpaka ardhi yetu turudi. Kisumu alifukuza Seme mpaka wakafika kwa daraja moja hapo naitwa Kahera. Daraja Kahera, na hapo ilikuwa sehemu ya Seme. Seme walitoka hapa na usuni wakaenda kupigana na Wakisumu vita kali mpaka wakamisa hapo, wakamisa kwa soko moja hapo nyuma inaitwa hapo Holonde, walichoma bendera yao.
Kutokana na historia yake nzuri, shirika la Umoja wa Kimataifa ya Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO mwaka wa 2019 iliipandisha hadhi Kit Mikayi na kuwa tovuti kikuu cha kitamaduni duniani, jambo lililofanya eneo hili kuwa kivutio kikuu cha utalii.
Mwaka huo.
Hii hata wasungu wanakuja hii mawe wasungu najua sana wanakuja kuona, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Nairobi, kutoka si watu wa area hii peke yake. Hata walejo hao sio walejo wa hapa. Wanafunzi wanakuja kwa wengi sana, wanatoka hata Mombasa, wanatoka hata Migori huko, wanatoka hata Kiambu, wanafunzi wanakuja kuona hii mawe.
Hapa pia ni eneo cha kitega uchumi kwa baadhi ya wanawake. Wao huraukia hapa kila asubuhi ili kuwaburudisha wageni wanaozuru hapa kwa densi na nyimbo za kiasili kwa matumaini ya kupata kipato. Na kwa kuwa mimi pia nilikuwa mgeni hapa, hawakusita kunitumbuiza.
Sama wawero kevo chapiny, ochapiny, ochapiny mowinjo wero. Sama wawero kevo chapiny, ochapiny, ochapiny mowinjo wero. Sama wawero kevo chapiny, ochapiny, ochapiny mowinjo wero. Sama wawero kevo chapiny,
Kevin Sewe, Mwanzo TV.